Lakini kisima inaweza ikawa ni chanzo mbadala cha kupata maji, kwa sababu unaweza ukachimba kisima kikawa na maji mengi ya kutosha, na kama miundombinu ipo, basi kile kisima inaweza kikasambaza maji hata kwa vijiji viwili vitatu. Unafunga tu pampu ya umeme, mnaweka matenki, mnasambaza, mnajenga water system. Kwa mfano tuna mradi tunamalizia Ifakara Morogoro. Ule mradi tumechimba visima vitatu. Vile visima tumevifunga pampu, tumejenga matenki, kwa hiyo wanasambaza maji. Kwa hiyo kila mtu maji anamfikia pale alipo, lakini kwa sababu tu miundombinu ipo.
Kuchimba labda kisima sehemu kama hiyo Morogoro Kilosa, mtakuwa mnatumia labda gharama kiasi gani?
Gharama za kisima siwezi kusema kama ni kubwa au ni kidogo, ila zinategemea na mahitaji ya kisima. Ili uweze kupata gharama ya kisima, kwanza unaangalia kile kisima kitakuwa na urefu wa kiasi gani, kinategemea matumizi yake, watumiaji wa yale maji ni watu wa aina gani, watahitaji kifungwe pampu ya aina gani. Kwa hiyo ukijua matumizi tarajiwa unapata gharama ya kisima. Lakini pia inategemea na miamba ya eneo husika. Kama kwa mfano maeneo kama pwani, miamba yake ni laini, gharama ni tofauti, kwa sababu kufanya kile kisima kikawepo inahitaji mitambo kidogo. Lakini kwa maeneo kama Morogoro miamba yake ni migumu, unahitaji kuwa na mitambo mikubwa. Kitaalamu wanasema uwe na mitambo inaitwa down the hole hammer, ambayo utakuwa na mashine, utakuwa na compressor ambayo itasaidia kufanya kile kisima kikawepo. Kwa hiyo kichimba kisima kwa mfano Morogoro labda cha mita 60 kwenda chini Morogoro, cha kipenyo labda cha tunategemea kuweka kipenyo cha inchi 5, kinaweza kugharimu labda kwenye milioni 9, milioni 10. Hizo milioni 9 tumefanya utafiti, tumepeleka mitambo ya kuchimba ile mashine yetu na kompresa yake, tumenunua mabomba ya kujengea kile kisima, tumekijenga, tumekifanyia development, tumekifanyia pumping test kujua kina uwezo gani, pampu yetu tutumie pampu ya size gani, tumefanya water analysis. Lakini Morogoro hiyo hiyo tukichimba kisima cha mita 150 tukaweka bomba labda kipenyo cha inchi 8, Morogoro hiyo hiyo kisima kinaenda milioni 20 mpaka milioni 25.
Labda tu umeelezea vizuri, kwa sababu nadhani pia tunawaza kwamba uko vijijini mtu kumwambia hata milioni 9 hiyo, nadhani dada unaweza ukasema kwa mazingira yale ni pesa nyingi sana.
Ndio.
Hata ungeambia shilingi 200,000 ingekuwa ni kazi kuchangisha watu. Lakini labda umezungumzia kitu kwamba sio kila mahali unaweza ukachimba ukakuta maji. Je, kwa hiyo nyie mnabahatisha au kama hapa ilivyo kwamba kuna taarifa ya upatikanaji wa maji? Kwa hiyo labda ingetakiwa pia muwe mna taarifa kwamba wanasema ile underground water ni wapi inapatikana na kwa kiasi gani na kuna labda vyanzo gani vya maji. Je, hivi mnaweza mkaenda wizarani au sehemu nyingine mkavipata vinapatikana?
Sisi kama wakala wa serikali tuna taarifa za kutosha karibia nchi nzima, kwa sababu sisi tunachimba visima nchi nzima. Kwa hiyo mtu akihitaji kisima labda Dodoma, tutamuuliza tu ni Dodoma sehemu gani? Basi tunaenda kwenye database yetu tunaangalia hayo maeneo ambayo anayasema, kwanza tumewahi kuchimba visima au ndo cha kwake kinakuwa kwenda kisima cha mfano. Kwa hiyo tukishaangalia tutajua, tutamshauri kwamba kwa maeneo haya kama unataka kuwekeza kisima, labda kina historia, visima vyake labda ni virefu, visima vyake vina maji hayazidi wingi kiasi fulani, hiyo ni historia tunampa. Lakini tunaambia kujiridhisha, tutafanya utafiti, tutakwambia haya tunayoyafikiria yapo, ni kweli yapo kwenye eneo lako, kwa sababu kwenye miamba migumu maji yanapatikana kwenye mipasuko. Kwa hiyo tunamshauri mteja kabla hata hajaanza ile project kwamba mradi wako tunatarajia tukiuanza na ukaenda vizuri, basi utakugharimu si chini ya kiwango fulani. Ndio.
Hii taarifa tuseme mtu ambaye yuko pale Kilosa atakuwa ana taarifa gani? Au kwa mfano wewe dada, wakati huo unaishi kijijini, unafikiri kwamba hata wazazi wako wana taarifa kwamba leo hii tungekuwa tuna uwezo tungechimba hapa tungepata maji? Hiyo taarifa inapatikana vipi?
Tuna majukumu ambayo serikali imetupa kuyatekeleza. Kwa hiyo jukumu la kutoa zile taarifa sio jukumu letu. Lakini ninavyofahamu wizara imeanzisha mabonde, ofisi za bonde. Kila baadhi ya mikoa wana bonde moja. Kwa mfano kuna bonde la Ruvu, kuna bonde la Ziwa Victoria.
Kwa hiyo yale mabonde, moja ya jukumu ni kutoa hizo taarifa. Kwa hiyo tunaamini kabisa mtu yote akienda ofisi ya bonde akiomba taarifa za mambo ya maji chini ya ardhi ya ground water atapatiwa. Tuna watu wengi ambao ni wanafunzi wanasoma, wanapofanya research za maji chini ya ardhi za ground water, wanakuja sana pale kupata zile takwimu, taarifa. Mwingine ana research labda Dar es Salaam sehemu fulani maji ya chumvi, anataka kupata zile taarifa, tunampa. Mwingine anasema labda ana research mkoa fulani, basi zile taarifa anazipata, lakini sio jukumu letu kumpa mtu zile taarifa, ila akizihitaji anapata.
Baada ya kupata kusikia wageni hapa jukwani, sasa tunatoa nafasi kwa wageni wengine pia wao waweze kutupatia maoni yao.
Nikiangalia mimi nilivyokuwa kijijini, yani napata tabu sana. Nilikuwa napandisha milima, nashuka mabonde na ili nikayafuate hayo maji. Na jinsi ya kuyatumia hayo maji nilikuwa natumia kwa bajeti sana. Maana ukitumia vibaya inakuwa shida.
Ningeomba nichangie na vile vile nitoe swali kwa dada yangu pale. Kwa mfano naomba nizungumzie kijiji cha Songea mkoani Ruvuma, kwa kijiji kinachoitwa Mpitimbi. Kule nyumba ziko mbalimbali sana. Alafu kuna tabu ya maji, yani huwezi amini kwamba kuna wazee wanapata maji umbali mrefu sana. Alafu nyinyi kama wakala wa serikali, je, mnawasaidiaje watu kama wale? Kwa sababu ukisema kwamba kuna mtu labda mfadhili asaidie, mfadhili sawa, mimi labda ni mfadhili nitaenda kule Mpitimbi sababu nitachimbeni kisima. Lakini ninachimba kisima niko na malengo ya kwamba baada ya muda fulani maji nitayauza. Sasa tutakuwa hatuwasaidii wale wazee wa kule vijijini, bali tutakuwa tunazidi kufanyaje? Kuwakandamiza.
Kwa uchimbaji wa kisima wa miamba laini unachukua siku ngapi na miamba migumu inachukua siku ngapi? Asante.
Mimi na maoni afu na swali kidogo. Kule Tarime pale wana sifa moja kwamba wana visima vipo kidogo, lakini sasa kwa mfano kulikuwa na kisima kimoja sehemu inaitwa Lebu, kama yani hiyo Lebu kwa kule kwa maji watu wote wanachukua maji hapo. Hicho kisima kijulikani cha nani, yani ukiuliza watu cha mababu, lakini hicho kisima wanakuwa na share kati ya binadamu, mbwa, ng'ombe, yani watu wote wana share. Yani wanakuwa wanatumia, na unakuta siku nyingine akiisha maji watu wanapata shida. Kwa sababu yani unakuta maji akiisha mwenye kisima kuna msimamizi tu, kisha wanasafisha leo, kesho amekuja ametumia mtu mwingine. Sasa kitu kama hicho mimi nilikuwa naona kidogo kinahatarisha maisha, kwa sababu ni shida, ni hiyo yote tunasema ni shida ya maji.
Mimi ningependa kuchangia kuhusiana na mada yetu ya leo. Kwa kweli shida ya maji mi nafikiri inaleta tatizo moja ambalo ni kubwa sana kwa afya ya binadamu, magonjwa. Ha? Unakuta kuna sehemu wanakunywa maji yani kama rangi ya njano, yani inafanana na njano. Kwa hiyo unakuta watu wanapata magonjwa maradhi ya kipindupindu, magonjwa ya tumbo. Kwa hiyo ningeshauri serikali wao wanazingatia matibabu kuhusiana na sehemu ambao wana shida sana ya maji, kwa sababu wanapata maradhi ya tumbo, vipindupindu, wengine wanakufa bila msaada.
Naomba nichangie katika hii mada yetu ya upatikanaji wa maji vijijini. Maeneo ya Segera, katika kile kijiji cha Segera na Mkata pale, upatikanaji wa maji ni tabu sana. Yaani mtu anatoka kuanzia asubuhi, anaweza akatembea umbali wa kilomita 10 kwenda kuyafuata maji. Kwa hiyo unakuta kwamba kuna shughuli nyingine anaacha. Yeye kwa anabezi tu kufikiria kwamba nitapataje maji, nitapataje maji. Alafu unakuta mifugo pia nayo inategemea maji. Kwa hiyo unakuta kwamba kuna kipindi inafika, kwa mfano kipindi cha ukame, unakuta maji hayapatikani kabisa. Kwa hiyo mifugo unakuta inafanyaje? Inakufa. Hii ni kwa kweli ni changamoto, tena changamoto ambayo sio changamoto ya masiara, ni changamoto kubwa sana.
Nadhani swali la kwanza lilikuwa linahusu kuhusiana na msaada wa kuchimba visima hasa kwa wakongwe au watu wazima. Je, kuna mpango wowote kama mkiwa kama wakala wa serikali kwamba mnaweza mkatoa msaada au mkatafuta utaratibu wa jinsi gani wa kusaidia?
Kama tumeambiwa tukaweke kisima sehemu fulani, basi jukumu letu ni kwamba kwa sababu ni serikali na serikali inatusimamia, basi kile kisima kitakuwa kimejengwa kwa kuzingatia ubora na kiwango na ile value for money imezingatiwa. Kwa hiyo inapokuwa kuna wanakijiji hawana maji, basi ni jukumu la aidha halmashauri husika kujenga hoja serikalini wakapata lile fungu la kusababisha kile kisima, kwa sababu sisi tuna ule utaalamu lakini hatuna mabomba, hatuna dizeli, tuna mitambo. Kwa hiyo lazima tuwe na resources za kufanya ile mitambo ifike pale, tuwe na resources za kufanya mabomba yafike pale, tuwe na resources za kufanya ile diesel ifike pale. Sisi hatupati hiyo ruzuku. Anayepewa hizo fund ni halmashauri. Kwa hiyo ni jukumu sasa la halmashauri kuhakikisha kwamba wanapata, halafu wanatumia wakala wa serikali, kwa sababu serikali sisi ni wakala, tuna dhamana, serikali inatusimamia.
Ni tofauti kutumia tu wa kawaida, mwisho wa siku unaweza kujikuta umebaki peke yako. Lakini sisi tuna mtu anayetusimamia kuhakikisha kwamba kile kiwango kimefikiwa kulingana na mahitaji. Kwa hiyo ningemshauri tu kwamba wale wanakijiji sehemu ya kupeleka mahitaji yao makubwa ni kwenye halmashauri. Halmashauri ikiwezeshwa na serikali watakuja kwetu kwa kupitia, kwa sababu ni wakala, mitambo tunayo, wataalamu tunao, tutaenda kutoa ile huduma ya kufanya kile kisima pale kiwepo.